Shukran kwa kuzidi kutazama KTN Leo. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imetabiri uwezekano mkubwa wa uwepo wa mvua ya El Niño katika robo ya mwisho mwaka huu hadi mwanzoni mwa mwaka 2027, huku kaunti 18 zikiorodheshwa kuwa katika hatari kubwa. Na kama anavyoarifu Bentura Kwamboka, idara hiyo imesema kuwa kuna uwezekano wa asilimia 81 wa nchi kukumbwa na tukio kubwa la El Niño, huku uwezekano kwamba athari zake zitaendelea hadi mwanzoni mwa mwaka ujao ukiwa asilimia 97.
Huenda taifa litashuhudia mvua kubwa ya El Niño katika robo ya mwisho wa mwaka huu, msimu ambao unatarajiwa kuanza mwezi wa Oktoba, msimu unaotarajiwa kutatiza shughuli katika sekta za uchukuzi na kilimo. Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa, Nairobi, Mombasa na Kisumu ni miongoni mwa kaunti za mjini ambazo zimetajwa kuwa hatarini zaidi ya kuathiriwa na mafuriko, haswa katika vitongoji duni na mitaa ya mabanda. Kaunti zingine zilizo katika hatari kubwa katika maeneo ya pwani na kanda za ziwa ni pamoja na kaunti za Tana, Kilifi, Lamu, Kwale, Busia, Siaya, Homa Bay na Migori, ambazo mamlaka hiyo inasema zinaweza kukumbwa na mafuriko, mkurupuko wa magonjwa na kuhamwa kwa makazi. Katika bonde la Ufa, kaunti za Turkana, Baringo, Pokot Magharibi na Narok pia zimetajwa kuwa na uwezekano wa kukumbwa na mafuriko ya ghafla, maporomoko ya ardhi na ukosefu wa chakula. Ingawa katika baadhi ya maeneo kutakuwa na hatari ya mafuriko na maporomoko ya ardhi, maeneo mengine kama vile Garissa, Wajir na Mandera yametajwa kuwa na uwezekano wa kukabiliwa na ukame, uhaba wa maji na chakula na vifo vya mifugo. Mamlaka za kitaifa na za kaunti sasa zinatarajiwa kutumia tathmini kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya hewa kupanga mikakati ya kukabiliana na mafuriko. Kihistoria, Kenya imepitia vipindi 7 vya El Niño, huku msimu wa kati ya mwaka wa 97 na mwaka wa 98 ukirekodiwa kama msimu mbaya zaidi ambao ulidumu kwa miezi 10. Bentura Kwamboka, KTN.